Lulu amepitia mengi. Si lazima sana tumfanyie sherehe ya siku ya kuzaliwa. Inatosha kumtazama tu. Sijasema tumwangalie na uhofia sana muda wetu kama tukiamua kumwangalia. Muda wetu utapotea sana kama tukiruhusu macho yetu kumwangalia Elizabeth Michael Lulu. Wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, mboni zetu zinatakiwa kumtazama. Tumtazame kwenye miaka ile ambayo Kaole Sanaa Group ilikuwa hai, na ndio ilikuwa sehemu kubwa ambayo ilikuwa inazalisha wasanii wakubwa hapa nchini, na ndio sehemu ambayo kitovu cha sanaa cha Elizabeth Michael Lulu kilipozikwa. Jaribu kutazama umri wake ulivyokuwa mdogo. Wakati ukiendelea kutazama umri wake wa kipindi kile anaanza kuigiza, geuza shingo yako utazame uwezo wake wa kuigiza uliokuwa na umri mkubwa kuzidi wake halisi. Elizabeth Michael Lulu sanaa yake ilikuwa na miaka 30 wakati umri wake halisi ulikuwa haufiki hata miaka 18. Wakati unamalizia kutazama uwezo wake mkubwa wa kuigiza, rudi ujitazame wewe kwenye maisha yako ya kila siku. Jitazame kipaji chako. Kila mwanadamu amezaliwa na kipaji chake kama zawadi pekee ambayo Mwenyezi Mungu aligawa kwetu sisi. Jitazame vizuri, kipaji chako kina umri gani kwa sasa? Unakitazamaje kipaji chako kwa baadaye? Unajenga mazingira gani ya kipaji chako kukunufaisha? Au bado hujagundua kipaji chako? Kama bado hujagundua, basi unatakiwa ujitazame na uache kujiangalia. Wewe mzazi mwenye watoto nyumbani kwako, mpaka sasa ushajua ni kipi wanapenda na umewajengea mazingira mazuri ya kukifanikisha kitu ambacho wanakipenda. Ndio maana nataka tuachane na kusherehekea sherehe ya kuzaliwa ya Elizabeth Michael Lulu ambayo hufanyika Aprili 16 ili tumtazame tu. Nasema hivi sio kwa nia mbaya, kwani wakati tunamtazama Elizabeth Michael Lulu ndio tutapata wivu wa kuanza kujenga misingi ya watoto wetu, misingi ambayo itakuza vipaji vyao vilivyo ndani yao kama Lulu alivyoanza kukitumikia kipaji chake akiwa mtoto mdogo. Wakati tukiendelea kufikiria hayo, natamani nipate jibu la hili swali. Unaiangalia au unaitazama kesho yako? Kama unaitazama kesho yako, je, unaitazamaje kesho yako? Unaitazama kwa hofu au unaitazama kwa imani kubwa kwenye moyo wako? Inawezekana miguu yako kwa sasa haina kasi ukilinganisha na miguu ya watu wengine, na ndio maana kwenye zile mbio za kuifikia keki ya taifa, wao huwahi na kumega kipande kikubwa cha keki na kukigawa chote, huku wakikuachia kipande cha boga ili uendelee kuishi duniani, huku wao wakiendelea kukaa duniani. Vyote hivyo ukivitazama, unaishia kuitazama kesho yako kwa hofu. Kuna wakati nafsi yako hutamani giza litawale duniani, kusiwepo na mchana, ili utumie muda usiku kulala, ili angalau kusahau magumu unayopitia, magumu ambayo yanakufanya usitamani kabisa kuiona kesho yako. Inawezekana wewe ni mama ambaye kwa sasa umerudi kwako ukiwa na beseni lililojaa mchicha ambao haujauzika kutwa nzima. Kutwa nzima umetembeza mchicha huku ukiwa na mtoto wako mchanga mgongoni, mtoto ambaye baba yake alimtelekeza na wewe unahangaika naye juani kila uchwao, na unaporudi nyumbani hakuna hata unga kukoroga uji. Unachoamua ni wewe kuchemsha supu na kunywa supu ya mchicha. Bila shaka ukitazama kesho yako lazima uogope. Inawezekana umepewa mimba nyumbani, umefukuzwa, hauna sehemu ya kwenda kuishi. Inawezekana umemaliza chuo na unahangaika kwa sasa kupata kazi, lakini geti unalogonga unakuta geti la ukuta. Ukiinua juu na matumaini ya kuiona kesho yako, tumaini linakuwa dogo sana. Ila kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya ili nafsi yako iwe na tumaini kubwa kwa magumu unayopitia na kuondokana na hofu. Jaribu kumtazama Lulu. Mtazame magumu aliyopitia. Alipitia maisha ya jela, lakini hakuwahi kuwa na hofu ya kesho yake, ila alikuwa na tumaini kubwa na kesho yake. Ndio maana sitaki kabisa kuifikiria keki ya siku ya kuzaliwa ya Lulu, bali ni kumtazama yeye tu. Wakati tunaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, tujaribu kutazama ubalozi wake wa makampuni mbalimbali ya biashara ambayo ameyapata baada ya kutoka jela, kisha tujipe imani kuwa kumbe kuna mwanga unakuja kila giza linapozidi kuwa kubwa, kwa sababu karibu na asubuhi giza huwa nene. Kisha baada ya hapo tuchukue vioo vyetu tujitazame. Tunamuona nani? Au wakati unajitazama kwenye kioo unajitazama nini? Unatazama sura yako huku ukiwaza namna ambavyo unaweza kupata mpenzi kupitia sura yako?
Au unaitazama sura yako huku ukiihoji kipi inataka? Inataka makeup au ujasiri wa kufanya kitu kikubwa ili makampuni ya makeup ya kufuate utangaze biashara zao? Wakati tunaendelea kumtazama Elizabeth Michael Lulu, lazima nafsi yako izungumze na wewe ikisema, kwa nini nisibadilike kupitia kumtazama Lulu bila kujalisha changamoto unazopitia? Kumtazama Lulu kunaleta tumaini lenye nuru, kwa sababu kupitia kumtazama tutagundua kuwa ukweli huanza kuonekana kwenye ncha ya mwisho wa jambo fulani. Ncha ya mwisho ya mapito yako kuna ukweli wenye faraja kubwa sana. Sio lazima upitie magumu aliyopitia Lulu kama kwenda jela. Inawezekana muda huu upo kwenye jela mapenzi. Inawezekana unapitia maumivu ya mapenzi kwa sasa. Umeshindwa kufanya kazi zako, umejifungia ndani. Machozi na kilio ndio wamekuwa marafiki zako pendwa kwa sasa. Marafiki ambao wamekujazia hofu kubwa sana ya wewe kutokuwa na thamani tena baada ya kuachwa. Ulipotamkiwa unaachwa siku hiyo, ulihisi kama ndio siku yako ya mwisho duniani. Lakini mimi nakusihi kabisa utazame maisha yako baada ya kuachwa. Inawezekana kabla ya kuondoka kwake ulikuwa ni mtu wa kuogopa kuishi kwenye giza. Hukuwahi kabisa kufikiria jinsi ya kutafuta mwanga kwenye giza lako, na ulitumia muda mwingi kuogopa hata kesho yako kwa sababu ya leo yako ngumu. Na kusihi ugumu wa leo yako usikufanye uogope kuiona kesho yako. Kuna wakati unaogopa na kukata tamaa unapoambiwa na watu wanaokuzunguka kuwa hutofanikiwa kwa chochote kile ambacho utajaribu kukifanya. Moyo wako unyong'onyea na kuamua kuachana na hicho kitu. Yule mpenzi ambaye wakati unamuona kwa mara ya kwanza na kumpenda kwa sekunde hiyo hiyo na kumuona kuwa ndiye mtu ambaye itakuwa ngumu kwako wewe kuishi bila yeye, huku ukiamini maisha yako yaliumbwa kwa ajili yake, lakini leo hii humuoni tena kwa sababu alikuacha na moyo wako ukawa na maumivu sana. Maumivu haya tumia kama funzo kwenye maisha yako. Acha kuishi kwenye chumba cha hofu. Usiape maisha yako nafasi ya kuogopa giza wakati una uwezo wa kutafuta mwanga wako. Usiwe kwenye chumba cha hofu ya kutoishi bila mtu fulani wakati duniani ulikuja peke yako. Usiishi kwenye hofu ya ugumu unaopitia. Kuwa imara kwenye kila dharuba, na kila dharuba lije kukuimarisha na sio kukubomoa. Wakati unafikiria kuamua kufanya vyote hivyo, twende tukamtazame Lulu kwa pamoja. Tusimwangalie. Tukimwangalia hatutopata nguvu ya kupigana, tofauti na kama tukimtazama. Makala hii imeandikwa na Martin Kiumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.